نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونتوب إليه. ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أيها الناس عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله سبحانه وتعالى. Ndugu Waislamu, na kuhusieni katika jambo la kumcha Allahu kama vile ambavyo nastahiki kuihusia nafsi yangu mwanzo juu ya jambo hilo. Na uchaji haupatikani kwa sababu ya kukaa mtu barazani akategemea watu wamwambie, akategemea mashekhi tu wamwambie. Uchaji haupatikani katika mambo hayo. Unapatikana kwa mtu kukaa kitako kufuatilia sheria ya Mola wake, kufuatilia kitabu cha Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mtu akisema akae tu, anaingia katika grupu la wale ambao Allahu Subhanahu wa Ta'ala ghadiba alaihim, ambao ni manasara. Wao kwa hakika walitegemea mashaka wao waambie, walikuwa hawana purukushani zozote ya kwamba mtu kujikurupusha, mtu kujishughulisha katika mambo ya kusoma. Yeye anategemea tu kwamba basi akisha swali mambo yamekwisha, shekhi kazungumza nini, basi. Haya mambo kwa hakika ndio maana mtu anakuwa na daka daka maneno kabisa, halafu baadaye inakuwa ni madhara upande wake, bali ni madhara hata kwa jamii. Atakapokosa mtu kutrogol kabisa kumtazama mwanachuoni huyu anazungumza nini, atakapokosa kabisa kabisa mtu kumchunguza mwanachuoni huyu anachokizungumza ndicho au sicho, itakuja kufikia wakati istaftau, watawahitaji kuwatolea ufumbuzi wanachuoni hao. Hatimaye ufumbuzi huo ukitolewa, basi utakuwa ni adallu wadallu, watapoteza nao pia vile vile watapotea. Katika mambo mengi ambayo yanafanywa katika mitaa mbalimbali na nchi mbalimbali ni kwa sababu ya watu kuto kufuatilia, baadhi yao wengi, hasa katika maeneo ya mashamba, kuto kufuatilia katika mambo ya taaluma, mambo ya dini, kukisoma kitabu cha Allahu Subhanahu wa Ta'ala na kusoma mwenendo wa mtume ulio sahihi na kwa njia sahihi, na kukaa kwa watu ambao wako katika mstari uliokuwa sahihi. Basi utakuta maeneo ambayo wamekosa kabisa kabisa mambo hayo, waliokosa kabisa wale watu ambao wenye mtazamo uliokuwa sahihi, ndio ukaona vijijini kwa hakika mambo yanaharibika. Hatimaye inafikia wakati Muislamu au Waislamu ndani ya kijiji fulani, inafikia wakati wanaweka ibada ambazo lam yashra'aha Allahu, Mwenyezi Mungu hakuziwekea kabisa kabisa njia na utaratibu ibada hizo zifanywe.
Na watakapoulizwa wanasema innama wajadna alaiha abaana ala ummati, haya mambo kwa hakika tumekuta nayo wazazi wetu tangu na tangu huko zamani. Wa inna ala atharihim muhtadun, na sisi katika alama na mabaki walioyawacha sisi tunafuatilia na kuenzi kabisa. Hatimaye kuna makakogwa, sijui kuna maulidi, kuna kitu gani. Makakogwa ni kitu ambacho kinafanywa kila mwaka, unapoingia tu basi, naam, anatakiwa mtoto au mtu mzima ende akajisafisha kwanza, na kama hatokwenda mtu kwa mwaka ule, kwa hakika itakuwa kwake yeye ni mwaka wa nuhusi kabisa. Hamambo sio mageni kwa hakika, baadhi ya mitaa tayari yamekwisha ondoka, lakini kwa baadhi ya sehemu bado yamekamata mizizi, kwa sababu wale wafikishaji taaluma wanakuwa hawako kabisa. Wafikishaji taaluma iliyokuwa sahihi na mwenendo sahihi kabisa ambao alifundisha Allahu subhanahu wa ta'ala kupitia lisani rasulihi, lugha na ulimi wa mtume wake, kwa hakika hayapo. Ama kwa hakika vijiji kama hivyo vinakuwa na akhlaki za kiajabu. Wachilia mbali makakogwa, bal hata mambo ya harusi haya, kuna baadhi ya mitaa basi harusi akishaoa hakuna ruhusa ya kutoka katika nyumba ile ambayo ameolea mpaka kwanza zitimu siku 3 siku 4, halafu baadaye hapo ndo anaruhusika kwenda mtu kabisa kwenye nyumba yake. Hii itikadi imo katika nyoyo za baadhi ya muslimin, baadhi ya Waislamu. Wakati sisi tuko wadogo, kwa hakika mwaka unapotaka kumalizika huo, basi wakati nasoma chuoni niko mdogo kabisa, mida ya saa 9 usiku kabisa tunalala special kwa ajili ya siku maalum, kwamba sisi tunakwenda pwani kule, kwenda tunaita makakogwa, tunapelekwa pwani watoto kabisa, watoto wadogo, na nyimbo zikiimba mle, nyimbo ambazo zina mnasaba na makaule. Na kwa yoyote ambaye hatokwenda, ikiwa ni mtoto au mtu mzima, kwa siku ile au kwa mwaka ule, anahisi kwamba yeye yuko katika nuhusi mno. Kwani ukifika kule unachukua juzuu zako, kwa hakika mashafu ambazo zimechanika chanika kabisa kabisa. Kwa wakati ule sisi watoto wadogo tulikuwa tunasomea mbao tofauti na sasa, mbao kabisa ambazo zimechoka zinatupiliwa mbali kule baharini, halafu na wewe unajitumbukiza katika yale maji. Ukishajitumbukiza, itikadi iliyopo ni kwamba kwa mwaka ule mzima mambo yako yatakuwa ni ya kheri, utakuwa huna nuhsi wewe, huna balaa lolote ambalo litakufika. Itikadi hizo tulipewa tangu wakati tuko watoto wadogo. Hatimaye baada ya kusoma na kufungua vitabu tunakuta kwamba haya mambo kumbe sio, ni uzushi ambao watu wameuweka na itikadi zao mbalimbali. Kwa hivyo suala hili la kusoma ni suala ambalo lamsaidia mtu katika maisha yake ya nyumbani, maisha yake ya kiibada, maisha yake ya kijamii. Usione kwamba ni jambo la maskhara, laweza mtu likamtatiza jambo, lakini kwa kuwa alhamdulillah anayo maili matatu kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi naam, anatatuka. Wakati mwingine mtu anavunja nyumba nzima kabisa kabisa. Kwa sababu gani? Kwa sababu nyumba ile haikaliki, anavunjilia mbali. Kumbe ilikuwa ni kitu kidogo tu kuweza kusoma mwenyewe Qur'ani al-Karim, bas matatizo yakaweza kuondoka. Naam, Allahu Subhanahu wa Ta'ala ameifanya hii Qur'ani tibyana likulli shay, ni ufumbuzi wa kila jambo ambalo litamkuta binadamu. Katika darsa iliyopita tulikuwa tunaishi katika mada moja inayozungumzia sujudu as-sahwi, na tukaona habari za wanawachuoni jinsi ya vile ambavyo wamekwenda, wengine kuwa ni wajib, wengine ni sunna, wengine ni kadha, na tukaacha maneno mawili matatu katika mlango huo. Maneno ya mwisho kabisa yanasema, wa idha sajada al-imamu Wakati ataposujudu imam kwenda zake chini, siddata sahwi, amevuruga, pengine amesahau kuna kitu, pengine kuna mawazo fulani yameingia, ana shaka fulani, basi akaporomoka kusujudu. Litakiwalo lilmamumin, kwa watu ambao wenye kuongozwa na kiongozi huyo, litakiwalo kwa hakika tabaahu almu'tammu, anatakiwa yule ambaye anayeongoza anatakiwa amfuate kabisa imamu huyo. Wali anna dhalika, na kwa sababu jambo hilo min tamami as-salati, ni katika kutimia ibada yake ya swala mtu. Wali annahu, na isitoshe si hivyo tu, wali annahu, na kwamba jambo hilo la mtu kuporomoka kutoa siddatu sahwi ile lisijelikaonekanika kwamba mtu amemaliza na anachelewa katika kazi zake. Hapana. Wali annahu, na kwa sababu ya jambo hilo, kana yasjudu as-sahabatu, walikuwa masahaba wenyewe kabisa wanasujudu, idha sajada an-nabiyu, wakati mtume atasujudu. Hawaulizi kitu gani? Wanajua kwamba Muhammadu basharun, yeye ni kiumbe kabisa, yanampitikia yale ambayo yanampitikia kiumbe mwingine. Waqad warada al-amru, na kwa hakika tumeosha kushaona kabisa nyuma sheria ya Nabii Muhammadi, amri za Nabii Muhammadi bimutabaati al-imami, katika kumfuata imam kama ilivyotangulia katika darasa ya nyuma. Tayib, leo hii insha Allah subhanahu wa ta'ala tutaingia katika mlango ambao unazungumzia alqada'u lilfawaiti, kulipa yale mambo ambayo katika ibada zilizompita mtu, ima kwa dharura au pengine kwa maksudi, pengine alikuwa yeye yuko kwenye keram au yuko kwenye kioo anaangalia football na atakuwa mshindi na mchezaji atalipwa malipo mangapi, atalipwa kiasi gani kwa mechi ile. Basi akaona apuuzie baadhi ya mambo ya ibada, hata kama dhana anakwenda tangazo linakwenda hilo, ibada inakwenda hiyo, muda unakwenda, lakini hakubali mpaka mechi imalizike, hata kama itachukua masaa mangapi, akaweza kuvuruga. Kwa hivyo hakika tutaona mambo ambayo wameeleza wanachuoni rahimahumullahu subhanahu wa ta'ala. Alqada'u, mlango huu utakuwa unazungumzia lilfawaiti, kwa mambo yaliyokosekana katika ibada, wakati ukapenya, wakati ukapita, kakaa mtu mpaka wakati ukapita ukenda zake kabisa. Ma annaha, pamoja na kwamba jambo hilo kanat ala almu'minina kitaban mawquta, limekuwa kwa waumini walomkubali hasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lina wakati wake kwa hakika maalum. In kana tarku, shaka nasema ikiwa kuacha huku kwa hakika amdan, ameacha mtu kwa maksudi kabisa, ameacha ibada ya swala kwa maksudi. Lakini kabla ya kuendelea mbele, kwa hakika naomba kwa hakika tukae vizuri, ili Mwenyezi Mungu atupe baraka ya hichi ambacho tunakisoma. Al-Imam Al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala, Mwenyezi Mungu amrehemu imamu huyu, katika kutoa mchango na kuwaelekeza wafuasi wa Nabii Muhammad ameyatamka maneno idha stamaa al-abidu ila kitabillahi, wakati mja atakaa pahala kitako kimya akasikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa ila sunnati rasulihi, na akasikiliza mwenendo wa mtume wake, kama yajibu, kama yuhibbu Allahu, kama vile ambavyo Mwenyezi Mungu anapenda mja wake wakati anakisikiliza chombo cha heshima Qur'an al-Karim. Maana yake kujua makusudio Mwenyezi Mungu amekusudia nini, au kusikiliza maneno ya mtume wake, chombo hichi kwa hakika akakaa mtu kama yuhibbu Allahu, kama vile ambavyo Mwenyezi Mungu anapenda mja huyo akae kwa heshima na adabu. Analolifanya Mwenyezi Mungu, afhamahu Allahu kama yajibu, Mwenyezi Mungu basi anamuingizia ufahamu katika moyo wake kama vile ambavyo anastahili, kama vile ambavyo anastahili kwa mja huyu, kwa namna alivyochunga heshima. Mwenyezi Mungu yashrah sadrahu, anaukunjua kabisa kifua chake, anakifungua kukipa mambo ya utaalamu, kukipa mambo ya dini kama yajibu. Anamfahamisha Mwenyezi Mungu mja huyo kama inavyostahili kufahamishwa.
Isitoshe, wajaala fi qalbihi nura, na Mwenyezi Mungu anaweka katika moyo wake nuru. Akiondoka pale, mtu haondoki mtupu, anaondoka na kitu cha kuweza kutumia. Wallahi alazim, ukikaa katika sehemu hizi lazima unaondoka na kitu, lazima moyo wako unakuwa vingine. Hakuachi hivi hivi Mwenyezi Mungu abadan, tofauti kabisa na kukaa kwenye maskani. Pengine muda wa wiki nzima hujapata maneno ya Mola wako, hujapata wa kukukumbusha. Kubahatika kukaa nafasi kama hizi, tafadhali kwa hakika kaa vizuri. Allahu subhanahu wa ta'ala amesema katika sura Al-A'raf, saasrif an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaqi, mimi nitaondoa kabisa kabisa jambo la kuweza kueleweka kwa kina maneno yangu haya kwa watu ambao wanaonyesha majivuno pasina ya wao kusaiki kufanya hivyo. Majivuno ni nini? Majivuno ni kukaa mbele ya maneno ya Mola wako halafu ukakaa vile ambavyo unataka wewe, kama kwa sokoni vile. Hii ni dalili ya kuonyesha kwamba wewe una alama ya majivuno. Na ndo maana Abdullah bin Ubay bin Salul yeye wakati mtume alipita katika kikao ambacho wamekaa wao Abdullah na wenzake, basi alipomuona akageuza uso, akaambia jamaa anakuja huyo. Na alipoingia tu Muhammad kwenye kikao akaambia, hebu ondoka, usituudhi katika kikao chetu hichi. Abdullah anatamka hivyo. Hatimaye mambo yalikuwaje? Mwenyezi Mungu akamuondoa katika hali ambayo sio nzuri kabisa. Basi Mwenyezi Mungu anasema, na hawa walikuwa wanakaa kwenye majlisi ya Mtume, wahai unashuka mbichi, na matokeo yanayotokea pale Maka, Madina wala yaona kabisa. Lakini kama alivyosema Allahu subhanahu wa ta'ala, saasrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi, mimi nitaondoa katika jambo la kufahamika maneno yangu. Ukija ukijihisi unaamua mgumu, ujipekue kwanza. Unapokaa kwenye maneno ya Mola wako una adabu gani? Basi mimi nitaondoa jambo hilo kwa hakika kwa watu wenye kuonyesha majivuno. Wa in yarau sabila alhaqi na wa in yarau sabila alghayyi, na akiona njia upotevu, yattakhidhuhu sabila, wataihisi kwamba hii hakuna njia nyingine, fulani amefuata hii, bila shaka kwa alama hii, hii njia inastahili kufuatwa. Wa in yarau sabila rushdi, na watakapoonyeshwa kwamba njia ya uongofu, la yattakhidhuhu sabila, hawatoichukulia kwamba hii ndiyo njia ya kufuatwa kabisa kabisa. Tayib. Na Allahu subhanahu wa ta'ala akatwambia tena akasema, watlu alaihim naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha. Hebu Muhammad wasomee habari ya wafuasi wako, pengine hawajajua, hawajakutambua wewe ni nani, na hawajatambua hasa hii Qur'an ina hadhi gani kwao. Basi wasomee habari ya mtu ambaye atainahu, sisi tulimpa yeye ayatina, aya zetu, akapata kuzijua vizuri. Tulimpa dalili mbalimbali katika dalili zetu akapata kuzitambua vyema, lakini alichokifanya fansalakha minha, akajishape nazo, akajivua nazo, akaona kwamba hichi sio chombo chenye thamani. Mwenyezi Mungu akamnyang'anya kabisa. Watba'u shaitanu, na akawa sasa shetani anamfuata, shetani akawa sasa anasoma kwa binadamu huyo. Mwenyezi Mungu anasema walau shi'na la rafa'nahu biha, na lau sisi tungependa mja huyo tungelimnyanyua daraja kubwa kabisa kwa kupitia aya hizi ambazo tumempa. Walakinahu, lakini yeye wapi na wapi, akhlada ila al-ardi, amekubali kuzama katika ardhi hii. Basi kwa hakika kusoma kuna adabu zake na heshima zake, ili Mwenyezi Mungu aufungue moyo wako. Basi kwa hakika naam, Anayefundisha kwa hakika ni Allahu subhanahu wa ta'ala. Walimu kutoa maelekezo wale ni sababu, lakini hasa sikudanganya mtu, mfundishaji ni Allahu jalla jalaluhu. Na kila unapomcha Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu afhama kama lam tataallam, anakufundisha vitu ambavyo hata hujasoma bado, hata hujafundishwa bado, hujakaa kitako darasani, Mwenyezi Mungu anakufungulia, anakupa tu. Tayib. Basi in kana atarku amdan, ikiwa kuacha kwako ibada ya sala ni jambo la maksudi kabisa, la li'udhrin, si kwamba labda ulikutwa na tatizo fulani hivi lile kukabasa, pengine ulikuwa na mgonjwa, pengine ulikuwa ni msafiri, pengine wewe mwenyewe ulikuwa ni taabani sana kabisa, mambo yamekuzonga, kwa hakika ni mgonjwa taabani sana, umeacha pasina tatizo lolote kwa hakika. Fa dainullahi, basi deni la Mwenyezi Mungu yeye ahaqu an yuqda, linastahiki zaidi kabisa kulipa kuliko hata la mwingine yoyote. La Allahu linastahiki kulipa hata kwa mwingine yoyote yule. Tayib, wa in kana li'udhri, na ikiwa ameiacha mtu ibada ya sala mpaka wakati ukaenda zake kwa hakika kwa sababu ya dharura ambayo imemkuta yeye, falaisa biqada'in, hiyo inakuwa si kulipa kabisa, bal ada'u, lakini inakuwa hiyo ni kutekeleza, umetekeleza kabisa kabisa, fi wakti zawali al'udhri, katika wakati ambao lile tatizo limeondoka, ile sababu imeondoka, ile inakuwa haitwi kabisa kulipa, ile inakuwa ni kutekeleza, kwa sababu ndio muda ambao ulipata nafasi, kwa muda ule ambao umezongeka. Mwenyezi Mungu anajua kwa hakika mja wake kwa sasa hivi hata ikiingia katika ibada mawazo yote hayapo. Waqumu lillahi qanitina, na anachokitaka Mwenyezi Mungu musimame mbele yake hali ya kuwa ni wanyenyekevu kabisa, akili zenu, fikra zenu, mawazo yenu yote yawe yako kwake yeye. Taabuduhu, uwe unamwabudu yeye, kaannaka tarahu, kwamba kama kwamba yeye unamuona. Fa in lam takun tarahu, ikiwa humuoni, fa innahu yaraka, hata kama yuko fawqa al-arshi huko. Innahu yaraka, yeye Mwenyezi Mungu anakuona, kaifa kumta, kwa namna ambayo ulivyosimama mbele yake, kwa namna ambayo fikra zako ziko kwake yeye, basi Mwenyezi Mungu anajua. Ya'lamu kulla ma tudmiru, anajua Mwenyezi Mungu kila unachokipanga katika moyo wako mja. Wa in khada'ta ikhwanik, na kama utasema hapa wadanganye ndugu zako, utafute namna fulani ya kuonyesha kwamba wewe wakuone kwamba ni mchapaji ibada sana, ni mnyenyekevu sana, una khushu sana, hata sauti yako ukisoma inaonyesha kwamba wewe unanyenyekea. Wa in khada'ta ikhwanik, hata kama utadanganya ndugu zako, fa innaka lam tastati', ndugu huwezi, ndugu yangu, kwa hakika hutoweza khidaa, kumdanganya man yatwi wa man yanshuru, yule ambaye anakunja na kukunjua, huyo humdanganyi. Basi fa in kana li'udhrin, ikiwa mtu swala imempita, lakini kwa sababu fulani alizokuwa nazo, ana tatizo fulani la kisheria, lakini falaisa biqada'in, akaenda akaswali, ile haiti kabisa kulipa, bal adau, bali ile inaitwa ni kutekeleza, fi wakti, katika wakati ambao zawali al-udhri, wa kuondoka ile sababu na tatizo ambalo limekukuta. Illa, isipokuwa pako pahala salatul idi, isipokuwa sala idi, ikiwa mathalan imekupita swala ya Idi, huna habari, basi fafi thanihi, hii mtu kwa hakika atakuja kuswali kwa siku ya pili. Aqul, mtunzi wa kitabu anasema, mimi ninasema, ninatangaza wazi haya mambo kwa hakika. Ikhtalafa ahlul ilmi, wametofautiana kabisa kabisa watu ambao Mwenyezi Mungu aliwapa taaluma ya dini wao wenyewe Wametofautiana kabisa kabisa. Usione watu kutofautiana humu mwetu mijini, humo mashamba, haya mambo kwa hakika yameanza tangu zamani, lakini utofautianaji wao tofauti kabisa na utofautianaji wetu sisi. Wao wametofautiana fi qada'i alfawaiti, katika kutekeleza, katika kulipa zile ibada ambazo zimekupita, almatruka, zilizoachwa, la li'udhurin, ambazo hizi hazikuachwa kwa sababu yoyote. Mtu bize zake tu, hana pengine sababu ya kisheria, pengine mgonjwa anamshughulikia, pengine kuna kadhaa, pengine ni msafiri, pengine mbana sana kabisa, pengine foleni. Fadhahaba aljumhuru, wakenda wanawachuoni kabisa, jopo hilo la wanawachuoni, ila wujubi alqada'i, kwa wakenda katika msimamo ambao kwa mtu kama huyu anatakiwa yeye lazima lazima alipe. Wadhahaba Daud adh-Dhahiri, na akenda mwenendo mwingine Daud adh-Dhahiri wa Ibn Hazm, na Ibn Hazmi, wa baadhi ashabi Shafi'i, na baadhi ya wanafunzi wa Imam Shafi'i. Wa hakahu fi al-Bahri ani ibnai al-Hadi wal-Ustadhi, na habari hiyo akaisimulia katika kitabu kinachoitwa Al-Bahri baina al-Hadi wal-Ustadh, wa riwayat an al-Qasim, na habari hiyo imekuja kutoka kwa mmoja katika wataalamu wa dini kabisa anaitwa Qasim wa Nasir, ila annahu, wa umekwenda ya kwamba hakika ya jambo la ibada ambayo imeachwa pasina udhuru wowote, kwa hakika la qadaa ala al-amidi, hakuna kulipa kwa mtu ambaye ameacha ibada kwa maksudi, bali yataingia katika makosa. Ghaira al-ma'dhur, asiyekuwa na tatizo lolote, ameacha maksudi, bal bada qad baa bithmi, bali huyo anaonekana kwamba madhambi yamemhalalikia, ma tarakahu min as-salati, kwa yale ambayo ameacha maksudi katika mambo ya swala, unaingia katika makosa. Bali wengine wakaona kwamba huyu atakiwa atubie kabisa kabisa katika jambo hilo la kuacha ibada ya swala, ameacha kwa maksudi, anatakiwa atubie kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ilaihi, na katika mwenendo huu ya kwamba yeye anatakiwa na madhambi, lakini pia anatakiwa atubu, na hakuna kabisa kwake yeye kulipa. Katika mwenendo huu dhahaba Sheikhul Islami, amekwenda nao Sheikhul Islam Taqiyuddin Ibn Taymiyyah, walam yati al-jumhuru, na ile kauli ya kwanza kabisa anasema haikuja kwa wale ambao jumhur, jopo la maulama, bidalilin yadullu ala dhalika, kwa uthibitisho wote ambao unathibitisha hilo kwamba lazima anatakiwa mtu kulipe. Jumhurul ulama, Sheikh anasema lam yati aljumhuru bidalilin, hawakuja na uthibitisho maalum yadullu ala dhalika, unaojulisha juu ya jambo hilo kwamba yeye anastahiki kulipa. Walam ajid dalilan, na Sheikh anasema na mimi kwa hakika, Sheikh Islam bin Taymiyyah nasema na mimi kwa hakika lam ajid dalilan lahum, sijakutia dalili yote kabisa kwao, kwa ajili yao, min kitabin, kutoka kwenye kitabu, labda kwenye Qur'an al-Karim, labda walikaa pahala wakaitafuta wakaichimbua dalili wakaonyesha Uislamu kwamba hii dalili naam inathibitisha jambo hilo kwamba mtu anatakiwa alipe. Wala sunnati, wala hakuna uthibitisho wote kabisa kwenye kauli za Mtume kwamba mtu alioacha swala anatakiwa alipe, illa ma warada fi hadithi Al-Khath'amiyya, isipokuwa ile hadithi iliyokuja kwa sahaba Al-Khath'amiyya, haithu qala laha an-nabiy, wakati alipomwambia Mtume kwenda na mashtaka yake, je, mzazi pengine amefariki huku anafunga, hivi anastahiki kulipiwa mtu huyo?
Mtume akamwambia kwamba fadainullahi ahqqu an yuqda, deni la Allahu subhanahu wa ta'ala inastahiki zaidi kabisa kulipwa, basi na huyo anatakiwa kulipiwa. Wa huwa hadithun sahihu, na hii ni hadithi ambayo iko sahihi kabisa. Hii ndiyo ambayo wanaitegemea wanawachuoni wote kabisa kabisa. Ama kauli ya kwamba anastahiki mtu kulipa, saraha haipo kabisa. Wafihi, na katika hadithi hiyo, min al-umum, inathibitisha ujumla wa mambo yote kwa hakika katika sheria ya dini ya namna ya kulipa katika mambo ambayo mtu yamempita katika mambo ya ibada. Tayib. Wa amma idha kana tarku li'udhrin, na lau itakapokuwa kuacha mtu jambo la ibada ni kwa sababu ya tatizo fulani ambalo limemkuta yeye, min naumin, kuanzia usingizi, pengine kalala mtu, kalala mwenyewe, baada ya isha anakuja kushtuka saa 3 asubuhi kabisa kabisa, adhana hakuisikia kabisa kutokana na machofu aliyokuwa nayo, au pengine mawazo yamemkamata sawa sawa, hatimaye akaja akasahau hata katika mambo ya ibada. Min naumin, ameacha mtu kabisa jambo la ibada ya swala kwa sababu ya kulala, au sawin, au kasahau mtu. Inafikia wakati mtu anasahau kabisa kabisa kwamba kwa muda huu kumbe mimi sijaswali, pengine swala ya dhuhuri anakuja kukumbuka saa 12 mtu, au saa 10, au nisyanin, au kusahau kabisa kabisa, kughafilika, au ishtighali bimalahamati alqital, au kushughulika na mapambano ya vita. Watu wanapambana kabisa kabisa, Uislamu na makafiri, vita vimewaka moto. Jambo hilo likaja likamshughulisha, maa adam imkani salati alkhawfi, pamoja na kukosekana kabisa kuwezekana kupatikana hata ile ibada yenyewe ya oga, hata hilo halikupatikana. Wal musayafa, na kupigana mapanga kabisa, panga zinawaka. Fa innahu, kwa hakika mambo yalivyo, yajibu ta'diyatu, ni lazima kabisa kutekeleza tilka salati, sala hiyo ambayo almatrukati, iliyoachwa, inda zawali aludhri, wakati wa kuondoka lile tatizo. Lishaondoka tu tatizo, basi inatakiwa wewe pale pale ushapata pumzi, ushapata kijinafasi, naam, unatakiwa wewe umwabudie Mola wako, uitekeleze ibada yako ya sala. Wadhalika, na hiyo namna kutekeleza huko, waktuha, ndiyo wakati wake kabisa kabisa. Hata kama pengine adhana ulikuwa unasikia, lakini kuna mambo kwa hakika yamekuzuia, nafsi na kupiga, basi kwa hakika swala kuona hiyo nakwenda, pengine una mzigo wako pahala bandarini na huna mtu kabisa kabisa wa kumwachia. Binadamu wameharibika kabisa, imani zao zimekuwa finyu kabisa, ndogo kabisa, na pengine msikiti uko mbali kabisa kabisa, mzigo thamani sana, mzigo mkubwa kabisa, huwezi kuubeba. Basi kwa hakika ukaja ukakaa mpaka boti ikaja, pengine saa 10 ndio inakuja kutokana na foleni. Basi naam, swala ile inakuwa ile kuswali kwa ule ukipata chansi ya kuiswali hata kama ni saa 10, basi ule unazingatiwa kwamba ndio wakati wake kwa hakika. Fa innahu yajibu, kwa sababu ni wajibu, ta'diyatu tilka salati, kuitekeleza swala hiyo, almatrukati, iliyoachwa, inda zawali aludhri, wakati ule wa kuondoka tatizo, haraka iharakishe. Wadhalika waktuha, na huo ndio wakati wake kwa hakika. Wa fi'luha fihi, na kuifanya kwake swala hiyo, kuitekeleza kwake swala hiyo ndani ya wakati huo au ndani ya tatizo hilo lilokukuta, adau Katika kutekeleza, kama yufidu dhalika hadithu, kama zinavyofidisha juu ya jambo hilo hadithi ambazo zimekuja kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala, Mtume kasema, man nama, yoyote ambaye atalala, an salatihi, usingizi umekwenda umemchukua mpaka kipindi cha sala kikapita, au saha anha, au kutokana na mambo kwa hakika akaja akasahau kabisa kabisa, fawaktuha, wakati wa kuisala sala hiyo, hina yadhkuruha, ni ule muda ambao yeye anakumbuka, ule unazingatiwa kisheria kwamba ndio wakati wake pale unapokumbuka au unapozindukana, ule unakuwa unazingatiwa kwamba ndio wakati wake, na Allahu subhanahu wa ta'ala anakusamehe katika tatizo ambalo limekukuta wewe. Hadithi hiyo akhrajahu Abu Daud, amesimulia al-Imam Abu Daud, ni hadithi ya 437. Wa sahahahu al-Albani fi Sunan Abi Daud, na Albani akaipitisha hadithi kwamba ni sahihi katika Sunan Abi Daud. Waqad taqaddama fi awwali kitabi sala, na kwa hakika yametangulia mengi ambayo anazungumzia kuhusu habari hii mwanzo kabisa wa kitabu as-sala. Wa fi dhalika, lakini katika jambo hilo pia khilafun, kuna tofauti, kuna kauli nyingi za wana wa chuoni wametofautiana katika hilo. Walhaqu, lakini tofauti zote zilizozungushwa na wana wa chuoni, kilichokuwa cha haki zaidi, anna dhalika, ya kwamba huo wakati wa mtu anapokumbuka au anapoamka kuwa ndio wakati wake, huwa waktul adai, ndio wakati wa kutekeleza, la waktul qadai, sio wakati wa kwamba mtu analipa. Ule hauitwi wakati wa kulipa, ule unaitwa ndio wakati wa kutekeleza. Hii ni nukta moja muhimu. Umesahau ibada ya sala au ulikuwa umelala, baada ya kuamka ukenda ukaswali, kipindi kimepita, ukenda ukaswali, kile kitendo kile haiitwi kulipa, bal inaitwa ndio wakati wake wa kuswali, unatakiwa uswali. Litasrihi, kwa nini? Kwa sababu ya kupatikana kauli ya wazi minhu sallallahu alaihi wasallam, ambayo inatoka kwenye kinywa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, anna waqta salati almansiya, ya kwamba wakati wa sala ambaye masahuliwa, au allati nama anha almusalli, au wakati sala ambayo amelala akaepukana nayo mwenye kusali, waqta adhikri inasaliwa, waktu dhikri inasaliwa wakati ule mtu wa kukumbuka. Hizi ni katika nukta moja muhimu. Sio kila ambapo mtu anaacha ibada ya swala akitekeleza inakuwa ni kulipa, hapana. Kwa hakika muna hukumu zake na taratibu zake. Wa amma almatruku lighairi naumin wa sahwin, wa amma almatrukatu, ama swala ile ambayo imeachwa lighairi naumin wa sahwin, pasina mtu kuwa labda pengine amechukuliwa na lepelepe la usingizi, amelala kabisa, au amesahau, hakuna mambo hayo, amekaa kwenye kioo anaangalia mambo, anaangalia upuuzi, au pengine amekaa maskani anazungumza tu, kipindi kimepita. Kama yatruku salata, kama yule ambaye anaacha swala lishtighalihi bilqitali, kwa kushughulika katika mambo ya vita, kama sabaka, kama ilivyotangulia, fa in faqad shaghala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, jambo hilo la kushughulika na vita mpaka swala ikatoweka kabisa kabisa. Hilo jambo kwa hakika sio wewe tu, ni kwamba limemshughulisha mpaka mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala yeye mwenyewe. Washabahu, na masahaba wake, yauma al-Khandaki, siku ambayo vilipigana vita vya Khandaki, an salati dhuhuri wal asri, wao ilifikia wakati mpaka sala ikawatoka kabisa kabisa, sala ya dhuhuri ikenda mpaka sala nasiri, muda unakwenda tu, hatta gharubati shamsu, mpaka jua likazama. Wama sallahuma, na mjumbe Mwenyezi Mungu hakuziswali swala hizo illa baada hawihi min al-laili, isipokuwa katika wakati wa saa ya usiku, ile usiku unaingia ndo anakuja kuswali swala ya dhuhuri na swala ya nasiri. Hadithi hiyo nani kasimulia? Hadithi hiyo amesimulia al-Imam al-Bukhari, ni hadithi ya 596, na ukenda katika Bukhari amepokea hadithi hiyo 596, na ukenda Muslim ni hadithi ya 631. Hadithi hiyo ni hadithi ya Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu. Kama akhraja Ahmad, kama alivyotoa al-Imam Ahmad na yeye, wan-Nasai min hadithi Abi Sa'idi, na al-Imam an-Nasai katika hadithi ya Abi Sa'idi, wa huwa fi sahihaini, nayo pia hadithi hiyo imo katika sahihi mbili, Bukhari na Muslim, min hadithi Jabir, ni katika hadithi ya Jabir, walaysa fihi, lakini katika hadithi hiyo hakuna chochote dhikru adhuhuri, kutajwa jambo la dhuhuri, haikutajwa mkoja hadithi kabisa. Hii ni ziada, pengine mwanachuoni amesahau, pengine mpokezi kidogo alighafilika, hakadha. Hii ni katika upande mwingine wa ilmu arrijal, hayo ndio utagundua mambo hayo. Walaysa fihi, na katika hadithi hiyo hakuna tamko kabisa dhikru dhuhuri, kutajwa jambo la dhuhuri. Hapa amesema kwa hakika qad shaghalahu qad shaghala an-nabiyya, hata katika jambo la kushughulika, ukitoa jambo la kulala na kusahau, ile kushughulika na mambo mengine limemshughulisha hata nabiyu sallallahu alaihi wasallam washabahu, limemshughulisha jambo hilo na kutoweka, kutokusali swala wakati wake mjumbe wa Allahu na masahaba wake, yauma al-khandaqi an salati dhuhuri wal asri. Hapa ametaja sala mbili, adhuhuri na al-asri, lakini uthibitisho kwa hakika laisa fihi, hakuna katika hadithi hiyo dhikru dhuhuri, kutaja swala ya dhuhuri, bal al-asr faqat, bali ni swala ya nasiri. Na ukizipitia hadithi unakuta ni kweli kabisa Mtume sallallahu alaihi wasallam vita vilikwenda mpaka wakachelewa kuswali swala asiri, jua linazama, vita vinaendelea tu mpaka mjumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaja akaombea dua ambayo ya maangamizo. Wa amma kaunu salati al-Eid al-matrukati li'udhrin, ama namna sala Eid ambayo imeachwa, mtu pengine ameiacha kwa sababu ya tatizo ambalo limemkuta yeye, hasa katika Eid al-Fitr. Hii ni Eid ambayo watu wengi mara nyingi inakuwa inaponyoka hii Eid hii. Wa huwa adamu al-ilmi, na kuwaponyoka kwenyewe ni kupi? Kuwaponyoka huku huwa adamu ilmi, ni ile mtu kuto kujua bi anna dhalika al-yawm, ya kwamba siku hiyo yaumu idin, ni siku ya Idi. Anakuwa mtu ajui, anakuja kupata taarifa pengine saa 6 au saa 3, mtu ndo anapata taarifa kwamba mwezi umeonekanika sehemu fulani. Tufalu fil yawmi thani, hapa silalamike mtu, bal idi hiyo itakuja kutekelezwa kwa siku ya pili. Siku ile mtu atafungua, lakini kuswali kwa hakika ataswali kwa siku ya pili. Wala tufalu, na wala ibada hiyo ya idi haitofanywa kabisa fi yawmi al-idi, katika siku ambayo ya idi, baada khuruji alwaqti, baada ya kutoka wakati. Sikapata habari watu saa 6 kwamba mwezi umeonekanika, saa 4 halafu ndio watu wakakusanyana wakenda wakaitekeleza ibada hiyo. La tufalu, haifanywi kabisa fi yaumi al-Eid, katika siku ya Idi ibada hiyo, baada khuruji alwakti, baada ya kutoka wakati wake. Idha hasala alilmu, wakati itakapopatikana elimu. Sasa habari ishapatikana, bi anna dhalika al-yawmi, kwa sababu ya kwamba siku hiyo yaumu al-Eid, yaumu Eid, ni siku ya Idi. Hata kama watu washapata habari, yatakiwa wasubiri. Fali hadithi Umair ibn Anas an Umamata lahu, tunapokea maneno kutoka kwa Umair ibn Anas kutoka kwa sahaba Umama, annahu ghumma alayhim alhilal, ya kwamba yeye mambo yalivyo ni kwamba ghumma alayhim alhilal, mwezi mwandamo ule ulifunikwa ukawa hauonekaniki. Fa asbahu siyaman, wakawa wakaamka kwa siku ile, kwa hakika ni wenye kufunga, akakamilisha kabisa. Fajaa rakbun min akhiri nahari, ukaja ujumbe kabisa rasmi, msafara maalum, mwisho kabisa kabisa wa mchana, mwisho wa mchana kwa hakika tunajua sisi. Ukaja ujumbe maalum, msafara maalum, mwisho kabisa wa mchana. Fashahadu inda rasulillahi, wakatoa ushahidi mbele ya mjumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, annahum, ya kwamba wao raau hilala, wamekwisha uona mwezi kabisa mwandamo, bil amsi, tangu jana, washakula zamani. Faamara, alichokifanya mjumbe wa Mwenyezi Mungu yeye aliamrisha, faamara nnasa, akaamrisha watu an yuftiru min yaumihim, wafungue kwa siku yao ile. Hawakukuwa na ung'ang'anivu na utaasubi kwamba sisi hapa mpaka uonekanike mpaka hivi, ingawa kuna tofauti kabisa za wanawachuoni, kuna tofauti kabisa, kuna kauli za wanachuoni, lakini annabiyu sallallahu alaihi wasallam ulipokuja ujumbe maalum, amara nnasa, alichokifanya aliamrisha watu an yuftiru, wafungue kabisa, min siyamihim, funga yao ile, akhirun nahari, mwisho mchana. Amara nnasa an yuftiru, waliamrisha kabisa wafungue, min yaumihim, kwenye siku yao hiyo, wa an yakhruju, na akawaamrisha kabisa watu watoke, liidihim, kwa ajili ya idi yao, min alghadi, kesho waende wakasali idi kesho, wafungue leo, lakini kwa kuwa wakati ushapita, waende watu wakasali idi kesho. Hadithi hiyo akhrajahu Ahmadu, ameitoa al-Imam Ahmad. Ukenda katika kitabu chake Musnad al-Imam Ahmad, hadithi hii utaikutia. Wa Abu Daud, na ukenda katika Sunan Abi Daud hadithi hii utaikutia. Wa Nasai, na ukenda katika al-Imam Sunan Nasai hadithi hii pia na yeye ameiweka katika kitabu chake. Wa Ibn Majah, na Ibn Majah pia vile vile ukenda katika Sunan Ibn Majah utaenda kuikutia hadithi hii. Wa Ibn Hibbana au Habbana, na Ibn Hibban naye pia vile vile fi sahihihi, ndani ya kitabu chake ameona hii ni hadithi moja muhimu, kwa sababu umma au gurupu la wengi katika Uislamu wanafanya mkorogeko, wanakorogeka katika jambo hili. Kwa hiyo naye alichukua akaiweka katika kitabu chake, atakaipitia katika msomaji aje apate faida, na yeye akatoa mchango katika jambo hili. Wasahahahu Ibn al-Mundhir, na hadithi hiyo akaitia sapota Ibn al-Mundhir. Kwa leo insha Allah subhanahu wa ta'ala tufikeni hapa, tutakuja kuendelea darasa ijayo, salatul Jum'a, sala moja muhimu hii itafuatia insha Allah darasa ijayo. Subhanak Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa astawdi'ukum Allah alladhi la tadhi'u wada'i'uhu, wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam.